Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh?
Nisome kwa Kiswahili mpaka basi.
Kusoma mpaka verse 18.
Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Kama ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitua mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika kwa nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za nchi, chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, jioni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo nikali pamoja nawe.
Amen.
Amen. So the psalmist ambaye aliandika hii psalm alikuwa tu katika hali ambayo pengine wewe unaweza jipata uko pale.
Yes.
Mimi sijui vile kutakuwa kesho, hata sijui vile kutakuwa leo jioni. What I know that I'm traveling,
Yes.
but I know that there's a God who knows, because there's a God yule ambaye tayari ashatengeneza hii siku na amejua nitafika Nairobi, nitafika mwisho wa hii mwaka, nitafika miaka 10 ijayo, kwa sababu yeye ndio ameniumba.
Amen.
We are here because we have a God. We know that this morning kama sio huyo Mungu, pengine singeamka, pengine wewe ungeamka, pengine hata hatungepata nafasi ya kukaa mahali hapa siku ya leo.
It is true.
But because we know that there is a God who does all that, that is why we are here today.
Yes. Amen.
And because we know that there's a God who has formed this year, we are going to walk with him each and every step.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Na hiyo tu peke yake ndio assurance ambayo uko nayo kwamba utaona kesho.
Amen.
Otherwise these other things ambazo tunaambiwa hazitatusaidia kitu.
Yes.
Amen.
Amen.
So what are some of these 5 things that we are supposed to know? What do you need today to trust God to see you at the end of this year? What are these 5 things that you need to know today so that you can trust God up to the end of this year? Verse number 13 inasema, for you created my innermost being, you knit me together in my mother's womb. You are here today because God created you. You did not just happen. He created you. That is why you are here. Kuna watu wengine wanaonaga tu, mimi I just happen to be here. That is why utaona hata Sunday hataki kwenda kanisani. Eh? Yeye kazi yake anataka kufanya kazi each and every day. Kwa sababu katika akili yake anaona so long as mimi niko na pesa, everything is just fine. So long as niko na gari, everything is just fine. So long as nimesoma, everything will just be fine. No, you are here because there is a God who created you.
Amen.
And each and every time anataka muendelee kukuwa na uhusiano.
Yes.
Kama tu vile hao wanafunzi walifika mahali wakasema, don't you care? Our God cares. Rehema, our God cares. Wakati unapolia, wakati unapokosa ile amani, wakati ambapo unazunguka unaanza kujiuliza, nimefanya hii ni kitu gani ambayo nimefanya mbaya? Hii familia nimeikumbatia, huyu mama nimemuombea, huyu mama nimemtembelea, huyu mama hata nimemuosha. No, there is a God who knows that.
Amen. There is God.
So every time hata unapofikiria hivyo, ambia tu Mungu, Mungu wewe mwenyewe unajua hii hali yangu.
Na tumepitia hali. The last time when I was here, niliwaambia kwamba mimi nilizaliwa tu hivi mmoja namna hii.
Yes.
I don't even remember seeing my father because my father alikufa nikiwa maybe 5 years or 4 years. You see? But I am here. I have a brother here. I have got several sisters here.
Amen. Yes.
Niko na brothers wengine.
Amen. Amen.
Nairobi niko na wengine. Hapo Chepsaita pia niko na wengine. Because there is, yes.
You are surrounded.
So hiyo ndio kitu ambayo unatakana kila wakati unapoamka ujue. Have that knowledge that there is a God who has made you to be what you are, who has taken you up to where you are today. Uko 30 years, you did not just happen to be 30. Imagine you were 0 years sometime. Mungu akakubariki ukakuwa kijana kama huyu. Ukafika 15, ukafika 20. Now you are 30. You should always remember that. Once you remember that, you don't really care about what happens up to the end of this year.
Yes.
Because you know that there's a God who has created you. So one thing, remember, there is a God who has created you. Having that knowledge is very important. Kuna wale watu wengine hawajui hivyo kwamba waliumbwa na Mungu. Wanaona tu ni kama walitoka tu kwa matawi wakaanguka chini. No, it took a God somewhere to be what you are. Number two is what there is there in verse 14. I praise you because I am fearfully and wonderfully made.
Amen.
Your works are wonderful.
Amen.
I know that full well. Once you know that, utaona ugumu kukuja katika kanisa. Eh? Wengine wanajiangalia hivi wanasema, ah, mimi ni mrembo sana. Sasa naenda kumwimbia nani? Sasa nitamwimbia huyo nani?
Nani huyo? Niimbie huyo?
Vijana wanasema mimi niko na 6 pack. Sijawahi sikia vijana, sijawahi sikia ule ako na 7 pack ama 10 pack.
Uh-uh. Six.
Kwa nini iliishia 6?
Ni siri ya Mungu.
Eh? So kaa chini uweze kujua kwamba have that knowledge that you are the best that God has ever made. Na unapomfanyia kazi ama unapomtumikia, yeye anafanya nini?
Amen.
Na yeye anafurahi, na yeye anafanya nini? Anamwaga baraka. Unaendelea, kama ni masomo unaenda bila shida, kama ni kazi unaenda bila shida, kwa sababu kuna Mungu ambaye amefanya nini? Amekuumba. And let nobody tell you that wewe ni mfupi sana. Eh? Nasikia wengine wanaanza kutukanana, wengine wako na tumbo kubwa sana. Eh?
Eh?
If I